Ni nani? Mbona unapenda sana kufuatilia maisha yangu?
Nilikwambia kiustaarabu, lakini hukunielewa. Sasa natangaza vita wewe pamoja na mganga wako na nitawaonesha.
Wewe kutangaza vita na mimi huwezi. Zaidi na zaidi unatafuta kifo chako tu. Na kuona una kielele sana wewe. Subiri uone.
Mmemtesa kaka watu. Sasa nimekuja kulipiza kisasi na lazima nilipize kisasi na nimsaidie.
Unanitisha? Huyu sasa naona anataka kuniharibia mipango yangu. Ngoja niende kwa mganga tukajua tunalifanyaje hili swala.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora ayo.
Wewe, tulia mdogo wangu. Tulia, wewe, tulia mdogo wangu. Wewe, tulia nikwambia. Oa, mimi mali yangu.
Bala.
Nankumbuka.
Eh.
Nankumbuka. Eka mali yangu nitembee babu.
Sina hela hapo.
Una hela? Oa, wewe nimeshakwambia nakudai na kitu tunapoonana mjomba ni maumivu muda wote maumivu. Nita mali zako. Hizo tulia mdogo wangu, wewe vipi wewe? Nitakuua ujue. Ndiye mali chapo.
Sina hela sasa.
Mimi ujue mtoto. Siletee hizo mdogo wangu. Unanikumbuka?
Eh.
Unanikumbuka?
Ndio.
Ndiye mali zangu mjomba. Kwa babu wewe. Tia mali. Babu, shika hela. Mpaka uze maji huko na kandolo kandolo yako mjomba, kwa mshtakiwa nishakwambia mshtakiwa. Na tulia kabisa ni omboi. Una vichenji kibao ndio muuza kandolo mpaka uze maji mjomba, hapo anachukulia hapo. Oh, kuna bwana wewe mali zangu unachukua kama kawaida. Shanti ya rosi mdogo wangu. Eka mali. Oh, eka mali.
Nitie basi hata 2,000.
Oh, wewe. Mwanangu mjomba, ile deni nishakwambia kabisa. Deni tena pona na mimi na wewe mjomba, nataka changu. Mpaka nimezidi deni langu. Yaani wewe chukulie poa, tia jala, tia jala. Oh, tia jala, sina muda wa kupoteza mboi, tia jala, tia jala. Wewe mtakondoo vipi? Oh, wewe. Eka hela babu, hela yenyewe vichenji mpaka uze maji huko mboi. Wewe nini? Fika, fika, fika. Oh, fika babu. Leta habari zako. Na ijaisha mjomba. Waambie huko. Kwa mdogo wangu. Najipitisha tu au vipi? Hiyo changu basi.
Unaongelea kuhusu nini?
Shafogeti au sio?
Sikuelewi.
Uje mshtakiwa.
Hebu niambie unamaanisha nini?
Wewe mshtakiwa ujue. Mali yangu au sasa begi langu.
Sikia nikwambie. Leo hapa upati kitu.
Au sio? Wewe unaongea hivyo?
Nimeshagundua unanifelisha sana katika mambo yangu. Mimi napambana huko, nauza maji, napata hela. Wewe unakuja unanipola hela kirahisi rahisi tu.
Ah.
Leo upati kitu.
Wewe unachukulia poa au sio?
Ndio hivyo, upati kitu leo, na kama unataka kuchukua hela labda utoe roho yangu kwanza.
Oh, utaumia mdogo wangu. Fanya hivyo niondoke mdogo wangu.
Sikuogopi, namuogopa Mungu peke yake. Wewe binadamu kama mimi.
Leo unaongea hivyo dogo janja.
Mchukulie hela. Chukua hela, wewe si mwanaume. Nakwambiaje? Nitakuonesha. Tena nitakuonesha.
Mama! Mama! Hey!
Samahani dada yangu. Ile 10,000 ulionipa, huyu alikimbia hapa ndo alinipola.
Mbaula, usijali. Mimi nimekuja kwa ajili yako wewe pamoja na kaka yako. Na mimi sio binadamu wa kawaida.
Unamaanisha nini?
Hii sio sehemu salama ya kuongea mimi na wewe. Tutatafuta sehemu nzuri ya kuongea mimi na wewe. Nakuomba Mbaula, usiniogope.
Ah.
Nakuomba usiniogope.
Blaza kweli? Blaza. Sasa.
Mambo gani kwanza umejileta mwenyewe kwanza? Kwanza habari hizo, subiri bwana, usitaki kunichanganya.
Ngoja blaza. Achana hivyo mambo kwanza blaza.
Simu yangu iko wapi?
Blaza.
Simu yangu iko wapi babu?
Blaza mimi nimenyonga sema nini tu blaza?
Sasa kwa wewe 80,000 uko unakuja kunitambia?
Sio kutambia blaza, mimi nitakufa blaza, sasa sina mjini, si Muisraeli blaza yule.
Kufa umejichagulia mwenyewe. Na watakuchoma moto bado. Bado watakuchoma moto mdogo wangu.
Blaza mimi nimetubu haki ya Mungu naomba mchanga blaza.
Unajua mambo mangapi umenipotezea mimi?
Blaza usiseme hivyo blaza, mdogo wako unapotea blaza, bado uko kuna mimi nakufa.
Mimi nitakuelewaje?
Uko kuna mimi nakufa blaza.
Wewe kufa si umejitakia mwenyewe?
Blaza.
Bado watakuchoma moto.
Niwezi naacha kuanzia leo blaza.
Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia neno hilo hilo mdogo wangu.
Haki ya Mungu blaza. Kichotoacho majanga blaza, nisaidie.
Hayo majanga umeyataka mwenyewe. Au wewe umetaka mwenyewe?
Blaza mtaala mjini sasa majanga nataka mtaala mjini.
Jini? Wewe mara ngapi mimi nakwambia kuhusu habari hizo achana nazo?
Kwa kibao blaza.
Yaani jinsi ulivyo, yani ni muuni. Yaani mtu akikutana naye chochoroni tunajua usahili ili kabaji mtu una manjia.
Blaza tuingie ndani atakuja blaza, mimi silielewi.
Atakuja nani? Nani? Atakuja.
Ile mjini blaza mikuja silielewi blaza. Blaza. Lijini mimi silijui blaza, nimekanyaga.
Jini wapi? Jini wapi? Wewe mimi sijamuona jini hapa. Hamna jini.
Nilipotoka blaza huko ni bananga blaza, nisamee.
Watakuua, utakufa mdogo wangu.
Haki ya Mungu blaza. Naomba mchanga mimi natubu blaza, natubu usifanye hizi habari blaza. Umeniacha blaza. Blaza ningie ndani blaza na mimi.
Ngoja kwanza. Sikiliza mdogo wangu.
Blaza.
Badilika hayo maisha. Hii ni mara ya mwisho. Nakwambia tena na sirudii tena kukwambia.
Mo chance blaza.
Watakuua, watakuchoma moto.
Mjini blaza.
Pita ndani.
Na viatu vyangu blaza maana sijakaviona mjini blaza.
Vua viatu hivyo, viatu.
Blaza. Wizi bizi naacha. Blaza kikweli? Mimi nakupenda nimeacha wizi blaza, haki ya Mungu.
Uache wizi bwana. Unanikera kishenzi yani mdogo wangu.
Mimi natubu blaza.
Mbaula, sasa unazo nguvu za kumsaidia kaka yako na mtu yoyote yule, lakini hizo nguvu usizitumie vibaya.
Kweli?
Ndiyo kweli.
Nashukuru sana. Lakini sijui kwa nini unafanya yote haya.
Mbaula, nimefanya hivi kwa sababu nakupenda na pia nina malengo ya kumsaidia kaka yako.
Sawa basi, mimi naomba nikamwekee kwanza ulinzi kaka yangu.
Hamna shida, unaweza kutangulia na mimi naenda kufuata maadui zetu.
Sawa. Liumba.
Naam.
Naomba ukae hapa na ndugu yangu hadi nitakaporudi.
Sawa.
Yaani nitawezaje? Maana akiwa anaweza kaondoka kutembea.
Usijali, nitampa usingizi hadi pale nitakaporudi. Atakuwepo hapa hapa, utabaki naye.
Maana hatazinduka tena kwenye usingizi. Sawa.
Lavu,
Ndiyo mganga.
hii vita imeshakuwa kubwa sasa na hatuna muda wa kuchelewa. Tunapaswa kwenda kupambana.
Napambana vipi mganga na mimi sina nguvu zozote?
Nitakupatia nguvu, na hii nguvu nitakayokupatia, yule mwanajini amenifuata kilingeni na amekuja kunitangazia vita. Sasa basi, kama wao wameianzisha, sisi ndiye tutakayemaliza.
Sawa mganga. Maana hata mimi ananitokea sana.
Sawa?
Liumba,
Naam.
nenda kupigana vita na hatima yake sijui itakuwaje. Kuna kufa na kupona, maana sielewi maadui zangu wamejipangaje. Kama sitorudi hai, naomba muangalie ndugu yangu,
Sawa. Nikutakie mapambano mema. Kwa nimeamua kutoa ushirikiano ndugu yangu. Niko tayari. Nitamlinda. Ila hataamka pale.
hawezi kuamka.
Sawa. Hebu nikupe mkono wa baraka. Mapambano mema ndugu yangu.
Hii ndiyo nguvu ambayo itakayofanya wewe ushinde katika uwanja wa mapambano. Sawa?
Sawa.
Sasa nakupatia mavazi ya mapambano. Tunaenda kuanza vita rasmi. Sasa tunaenda kupambana.
Sawa mganga.
Mmechelewa tena, mmechelewa sana.
Hatuwezi kuchelewa kwa sababu tuna uhakika na tunachokifanya. Leo nitahakikisha na kurudisha katika ulimwengu wako ulipotoka.
Ni kweli mganga. Hawezi kutusumbua huyu, maana ni mtoto mdogo sana kwetu.
Love, nenda kadiri naye.
Linda, usiogope, hakuna chochote kibaya kitakachokutokea.
We, leo una bahati na ni lazima nikujue.
Nashukuru sana kwa msaada.
Naomba mkono wako. Sasa unaoweza kumponesha kaka yako.
Mama. Niko wapi mimi? Mbona sielewi? Mbona mavazi haya?
Ni hadithi ndefu sana. Sitaweza kukusimulia kwa muda mfupi, lakini nitakusimulia tukifika nyumbani.
Na huyu nani?
Huyu ni adui yetu, ndio aliyekufanya wewe ukawa chizi.
Mimi nilikuwa chizi? Ina maana mavazi haya nilikuwa nazunguka nayo siku zote?
Ndio.
Mbaula. Mimi sielewi Mbaula. Eh?
Kaka, tushukuru kwanza umepona.
Mbaula, mimi naondoka. Na mimi tutakutana kwa wakati mwingine.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Kaka, twende kwanza nyumbani. Nakuhadithia kila kitu.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana.
Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange iyo mibange inakufanya uchukiwe na watu, mibange inakutuma ukabe watu, iyo mibange yo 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 yo